Naitwa Mbaraka Ramadhani, ni mchimbaji mchanga katika kikundi cha Farujoni, na jumla kuku kuna vikundi vitatu, unaona. Kwa hiyo sisi kikundi chetu ndio hiki, lakini nashukuru sana utendaji wetu wa kazi sio mbaya sana, unatusaidia, tunawapa watu kazi za kufanya na wanapata hela. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachochanganya huku kwa muda huu, msimu kama huu wa kifuku, ni barabara. Barabara kwa kweli ni hali ngumu sana, ikifika kifuku utendaji wa kazi unakuwa mgumu, unaona. Na kwa hiyo tunaomba sana serikali ituangalie macho. Nashukuru Nachingwea FM imekuja hapa, naona kilio chetu tukilia kama hivi, naona uongozi utakuwa unatuangalia sana. Kwa hiyo nashukuru sana umekuja kututembelea hapa. Nashukuru, hii ndio ajira ya vijana kuhusu Namatula. Hata uongozi wa Namatula nashukuru kwamba hauna kelele, unatupenda vizuri na tunafanya kazi vizuri, na kama kutakuwa na misaada fulani ambayo tunaitoa shuleni tunaitoa. Tumewahi kupeleka kule mchango wa michanga kwa ajili ya kufyatulia tofali za shule na tumpeleka na hela kama 200,000 200,000, lakini bado kuna wengine wamemaliza 200,000, wengine bado hawajamaliza. Kwa hiyo tunashukuru sana, kazi inafanyika vizuri, ila tunaomba kwa hilo kwamba utusaidie sana, yaani serikali watusaidie sana kuhusu barabara. Kwa kweli barabara inatugharimu sana kwa muda unaofika.
Kwa jina anaitwa Said Selemani maarufu kama Msheli, ni mchimbaji wa mchanga katika kikundi hiki cha Farujoni. Kama ulivyoshuhudia mwenyewe hapa, ndugu mtangazaji, umeona utendaji wa kazi, ndo kama hivyo. Tunashukuru Mungu tunajipatia riziki. Ila kwa upande wa changamoto, ndo kama alivyoongea mwenzangu, hususan barabara. Barabara ndo inatupa shida sana, na serikalini watuangalie, watuwezeshe, maana kipato tunachopata hapa sio kikubwa, kipato ni kidogo, lakini tunashukuru kinaendesha maisha kama watoto hivyo kusoma, udagaa nyumbani unalika kama kawaida. Ila mikopo, tukijaribu kukopa mikopo inakuwa na hata sisi hatupati mikopo ya kuweza kutuinua kama wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo naye kilio chetu naye mikopo tukopeshwe ili tuwezeshwe, ndio tutatoa kwa hatua moja kwenda ingine.
Kwa jina anaitwa Daniel Luis Mateme maarufu kama Ninamonga. Sisi ndio vijana mojawapo ambayo kwamba tuliajiriwa kwamba kwenye hii kazi. Kwamba endapo kama barabara ikiwa inatengenezwa vizuri, kiufupi yani tutakuwa tunapata ajira za kujiajiri. Tunachoomba kwamba kikubwa zaidi serikalini wafikirie kuhusu swala la barabara, sababu vijana sasa hivi sisi tumeamua kujifanyaje, kujiajiri. Na tunashukuru kwa kazi zetu kama hivi wanavyotafutia maeneo kama ndugu zetu fanye kazi kwamba mwache mambo mengine tofauti tofauti, inakuwa vizuri sana. Tunashukuru sana hawa kaka zetu ili waendelee ili kutuinua kwa hivi kwa mambo haya yanayofanyika kama biashara hii hapa mchanga.
Naitwa Leonard Anthony, si ndio? Ni mtoza ushuru wa halmashauri inayotoza katika madini ya mchanga yanayopita hapa. Sisi tunatoza kwa kila gari linavyopita 1500. Gari likibeba mchanga likiingia huko, likibeba mchanga likipita hapa ni 1500. Anatakiwa alipe driver, ndio atulipe sisi 1500. Hali ya biashara sasa hizi, kwanza kuna vitu vitatu vinavyotegemea. Cha kwanza inategemea na msimu wa mazao, si ndio? Maana wateja wengi sana huko wa mchanga ni wakulima. Cha pili mvua. Umeona, kama hali ya hewa tuseme kwa kifupi. Yaani kama kipindi kama hiki saizi ndio kipindi cha msimu wa washauza hela zao za korosho, kwa biashara sasa hivi kidogo ipo vizuri. Tofauti na ule msimu wa mvua, ukifika msimu ambao hawajauza mazao. Kuna siku nilikusanya trip 40, ni nyingi sana. Usipate hata trip hata mbili. Yaani ukapata sifuri. Kwa hiyo kusema 40 ni nyingi sana. Ila katika kipindi hiki cha katikati saizi hakuna siku ambayo nimekusanya trip chini ya 10. Barabara inaathiri kiasi kikubwa sana kwa sababu mpaka gari liende likachukue mchanga inategemea barabara. Sasa inaponyesha mvua gari hazipitiki. Yaani haziwezi kufika. Yaani hazifiki, yaani zikipita zinanasa.
Kabisa.
Kwa hiyo inaweza gari ikaingia saizi ikatoka jioni. Umeona? Kwa hiyo ni barabara inaathiri sana. Yaani ina athari nyingi sana. Na kuna ikifika barabara kuna baadhi ya magora mengine hapo kuchimba mchanga yanafungwa kabisa. Yaani ikinyesha mvua eti. Yaani kwa sababu barabara hazipitiki kabisa. Kwa hiyo barabara ina athiri sana. Yaani kama unaweza kuwasaidia wakawajengea barabara, basi hata huku tutakuwa tunakusanya vizuri sana ushuru.
Naitwa George Amiri Kasembe, ni diwani wa kata Namatula. Mimi nachangia tu kutokana na zoezi la barabara.
Ya mchanga au barabara inayokwenda kuchukua madini ya mchanga kwenye kata yangu ya Namatula. Ni kweli kuna changamoto kubwa ya barabara, na hususan ukiangalia leo hivi majumba yote au mchanga wote unaotumika ndani ya wilaya ya Nachingwea unatoka kwenye kata yangu. Unatoka kwenye kata yangu ya Namatula ndio unafanya kazi ya kujenga majengo ya serikali na majengo mengine. Kwa ninaomba kutokana na kilio jinsi kilivyo, kutokana na uchakavu wa barabara itengenezwe ili magari yaweze kufika kwa wakati kwenda kuchukua mchanga na pia wananchi waweze kupata, kwa sababu ninaamini kabisa kutokana na ushuru unaopatikana pale unaingiza tu mapato mazuri kwenye serikali yetu na inaingiza mapato mazuri kwenye halmashauri yetu ya Nachingwea. Kwa hiyo ninaomba mkurugenzi mtendaji mkuu wa wilaya ya Nachingwea wanaposikia kilio hiki waendelee kutusimamia na ili barabara hii iweze kutengenezeka, magari yafike kwa wakati wakachukue mchanga kama